Inavyosemekana ni kwamba unapata tabu mara baada ya kujiunga na chama hicho cha Freemason kwa sababu wewe mwenyewe ulikosea masharti ambao wao walikupa. Ni sahihi?
Sijakosea masharti ya aina yoyote, ila wao tu wanapenda kunitumikisha, yaani wamefanya mimi kama mtumwa wao.
Kwanza kulikuwa na masharti gani kule ya Freemason pengine ambayo wewe unasema umeyapatia?
Mimi nimepatia masharti mengi sana. Mwanangu kukubali kwamba mwanangu amezwe na joka, mjukuu wangu.
Walikuwa na masharti kama yapi?
Haya, kutoa kafara za damu, nimetoa kafara zote.
Kwa umehusika kabisa kutoa kafara.
Sasa nimekosea masharti gani? Na kila nikifanya wananiambia sawa, umepatia. Haya masharti ndio kosea masharti gani? Kulala na joka, wameniambia nilale nalo, nimelala nalo. Haya, sharti gani ambalo mimi wamenipa waje sijalipatia? Masharti yote nimeyapatia, sema tu wao.
Sijaelewa kulala na joka kivipi?
Si nilikuwa nalala nalo ndani.
Chumba kimoja au kitanda kimoja?
Chumba kimoja. Chumba kimoja mpaka kitanda kimoja.
Mpaka kitanda kimoja. Na halikudhuru.
Wala halijanizuru na limemaliza kazi yake, limeondoka. Haya, nimekosea sharti gani?
Kazi gani ambayo ulikuwa likifanya?
Si ndio kama hivyo kummeza mwanangu.
Kwa hiyo unatuambia kama wewe umetoa sana kafara. Inasemekana kwamba wewe ulipokuwa huko huenda ulikuwa katika kitengo cha utoaji wa kafara.
Mimi ni lazima ukiingia kwenye nani kwa Freemason lazima utoe kafara. Yaani hiyo ni lazima.
Kafara mlikuwa mkizitoaje sasa?
Si ndio kama hivyo tuna mabasi yanadondoka.
Mabasi
Ya kwenda mikoani.
lakini ile inadondoka automatic tu, unasababishaje iliweze kudondoka?
Mimi nakaa mbele na naonekana kama paka au mtu. Kwa hiyo anaponikwepa naingia kwenye mtaro anadondosha.
Yaani kwamba unakuwa mbele, dereva akija anaweza kamuona kama paka au mtu.
Kwa hiyo ile anataka kumkwepa gari linadondoka.
Gari linadondoka. Na ikitokea haja kukwepa.
Hawezi. Hawezi.
Sasa hayo ambayo mabaya ambayo yanakukuta sasa hivi huoni kama ni malipo ya hicho ambacho ulikuwa ukiwafanyia wengine?
Nahisi ni hicho ndo kinachonisumbua. Ndo pale nilipokuambia kwamba mimi nahisi ni laana. Kwa hiyo inabidi nahisi ni laana. Kwa hiyo inabidi tu nimrudie Mungu wangu sasa hivi, niende kanisani nikamuombe Mungu.
Kwa sasa hivi unakubali kabisa kwenda kule kuomba.
Nimrudie Mungu, nimuombe Mungu nikatubu. Kwa sababu kama napigwa kiasi hichi basi watakuja kuniua.
Kwenda kwako wewe kanisani ni kwa sababu umekosa hela za Freemason ulizokuwa ukizihitaji, lakini si kwa sababu roho yako na dhamiri yako inakutaka kwenda kanisani, si ndio hivyo?
Hapana, sasa hivi naenda kanisani. Yaani naenda kanisani kumuomba Mungu aniepushe na haya mabalaa.
Ikitokea sasa hivi umepata pesa ambazo ulikuwa ukizitafuta muda mrefu na unazikosa, vipi?
Hapana, sasa hivi sitaki tena, acha nikae na amani ya moyo wangu.
Kwamba sasa hivi umegundua kuwa na amani ya moyo ni kuwa na utulivu, sio kuwa na pesa tena.
Nikuwa na utulivu. Hapana. Acha niishi maisha yangu haya haya, lakini niwe na amani kwa sababu nimepitia mambo mengi sana, nadhani unayajua. Sasa hivi nimechoka.
Sawa. Na ulikuwa na majoka mwanzoni. Yale majoka tulisikia tu yamepotea tu, yameenda wapi?
Aya, yameondoka, ameenda, mwingine naye anayamiliki, yamerudi huko huko.
Kwa hiyo ni
Mwingine naye sasa hivi anayamiliki. Maana yale akitoka kwa mtu huyu yanaenda kwa mtu huyu.
lengo ni kupata pesa. Lakini mbona wenzio ambao wanayamiliki hayo, kwa mujibu wako wewe unaotuonyesha pesa wanazo, kwa nini kwako hazipo?
Ndio hapo ninaposhangaa mimi na ninajiuliza. Wenzangu, hata huyo rafiki yangu anamiliki magari, anamiliki majumba na maisha mazuri. Lakini mimi nashangaa shida sijui ni nini. Na masharti aliyopewa rafiki yangu huyo na mimi ndio hayo hayo nimepewa.
Huoni kama pengine kuna vitu wewe mwenyewe ulikuwa unajibugisha labda?
Hamna kitu chochote nimejibugisha. Hapana. Yaani hapo nakataa kabisa.
Okay, sasa unatuambia mlikuwa mkitoa kafara zile za damu. Ile damu mlikuwa mkiipata mnaipeleka wapi?
Tunaipeleka kule.
Inanywewa au inafanyiwa nini?
Ndo maji yetu ya kunywa.
Na wewe pia umeinywa kabisa damu.
Nimekunywa sana.
Umekunywa damu.
Sana.
Hiki kinachotokea mimi naona ni halali yako tu. Hiki cha kupigwa, kufanywa nini, mimi naona ni kawaida tu, kwa sababu hamna namna. Kama ulishawahi kuwafanyia watu hivi, kwa nini sikutokee kwako leo?
Basi kwa hiyo na wewe kama unaona ni sawa haya.
Maanake naye kama umeshaladia na unasema ni sawa kwamba mimi nifanyiwa haya ninayofanyiwa, badala ukae chini na kuniombea, unaniambia hayo, haya sawa, hakuna shida.
Sawa. Na kutubu kwako unatubu kutoka moyoni kabisa kabisa.
Natubu kutoka moyoni. Sasa nitatubu kutoka kichwani? Sinatubu kutoka moyoni.
Na watu uliowasababishia hivi unawakumbuka? Wale watu ambao uliwasababishia kuweza kuwatoa kafara?
Siwezi kumkumbuka hata mmoja na simjui mtu yoyote. Kwenye gari unaweza kumkumbuka nani?
Aha.
Gari linabeba watu 40, watu 50, unamkumbuka nani?
Kwani watu uliowatoa kafara chini ya mikono yako, waliotolewa kafara chini ya mikono yako, ni watu usiowajua tu au na wale unaowajua?
Watu ambao sio wajua.
Usiowajua peke yao.
Peke yao.
Aise. Da. Na kwa nini hukumuua mwanao?
Hapana. Mwanangu nilikataa. Nikamwambia hapana, sikubali. Nilikataa kata kata, na ndio maana wakaniambia kwamba basi amezwe. Akamezwa.
Na hao wenzio wote ambao wana pesa na walishakwenda kwenye chama hicho, watoto wao bado wanao?
Wapo watoto wao.
Wapo.
Na kila mmoja ana mtoto mmoja mmoja.
Mimi nilidhani labda hawana watoto, pengine labda nao walishindwa kuwafanyia hivyo.
Hapana, wana watoto.
Hapana, wanao watoto. Sawa, tunapoelekea mwishoni kuna kitu cha kuweza kukuuliza tu. Unatuambia yale majoka tayari yanakwenda huko yanazunguka kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Na hao yanayowasaidia unatuambia yanapata pesa, ingawaje kwako wewe ilishindikana kabisa kuweza kupata nini? Kuweza kupata pesa. Vipi? Hukuwahi kufikiria hata kuweka sumu kuyaua yale majoka wakati unayo pale tu ambapo uliona yanachotenda ni tofauti?
Yaani huwezi. Yaani tena hilo wazo, yani ondoa kabisa. Pale unapoliwaza lile wazo baya kuhusu vile viumbe, wao wameshajua. Na niwape sumu kwa nini?
Okay.
Mbona walikuwa wanaishi tu kawaida?
Kawaida.
Nilikuwa nishazoea kama ndugu, yani tuseme kama wanyama, kama kuku, mbwa.
Sawa sawa. Na hayo ambayo yameweza kutokea, unatuambia kupigwa pigwa usiku, kuja waomba msamaha labda wakakusikia, au kupata muda wa kujadiliana nao katikati ya kipigo.
Kiukweli mimi hata sijaenda, na mimi sitaki tena kujihusisha huko. Sijaenda huko, nimewasusia kabisa, sitaki kabisa kwenda.
Okay, sababu tuambie maneno ya mwisho sasa hivi tunapomaliza.
Ndio hivyo sasa hivi napata shida, napigwa. Hela zenyewe sijapata, lakini haya yote ni kwamba mwisho wa ubaya ni aibu.
Mwisho ubaya ni aibu.
Ndio aibu yangu hii ya sasa hivi.
Da. Ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, huyo ni mamake na Hasan. Sasa hivi yuko katika kipindi kigumu sana cha majuto kwa yale ambayo yamepata kumtokea. Hatuna namna, mama pole.
Nashukuru.
Basi tukuombe uendelee kuwa pamoja nasi. Msaada wako mkubwa zaidi katika maendeleo ya chaneli yetu ni kusubscribe, lakini usisahau ku drop comment yako hapo chini katika comment section hapo, ili uweze kutupa maneno mazuri zaidi na dira katika maendeleo ya chaneli yetu. See you the next time.